Naye Joseph ndani ya studio. Kama mlivyoweza kusikia ni kwamba Joseph anaishi barabarani, yeye na mtoto wake wa umri wa miaka 2. Ni maisha ya kusikitisha, mtazamaji. Kama mlivyoona nambari yake tumeweza kuiweka katika kiwambo chako cha runinga na jina linasoma Joseph Esbon, kama sijakosea Joseph.
Eh, eh,
Linasoma hivyo. Na mtazamaji, kwa hivi sasa hatuwezi kumpata Joseph hewani, lakini simu yake imezima, lakini kwa kile kidogo ambacho ulichonacho na kama umeguswa unaweza kumtumia, na baadaye baadaye atakapowasha simu yake basi mtakuwa mnaweza kuwasiliana naye. Joseph, uko unasema kwamba maisha yako miaka miwili mitatu yamekuwa barabarani.
eh, Nimekuwa na barabarani kiteseka na huyo mtoto juu jaribingi kutafuta usaidizi, sijaipata usaidizi. Kila mtu akikuona nasema nyinyi mlishazoea kutumia watoto kutafuta pesa, yaani mtu anakufikiria vile sivyo. So mi nimekuwa nikihangaika nimo Kenya vile wanaweza nisaidia mtoto wangu aweze kutibiwa. Juu niliambiwa akifika mtu mkubwa hiyo kitu itakuja imletee shida. Juu kalikuwa ni kashimo kadogo, sahii hata ikiangalia mnaona ni shimo, kimekuwa ni kishimo kikubwa. So hiyo nini na ikiingia hapo, kuna vile chakula inaweza ingia hapo vibaya pia ikamnyonga. Nikasikia pia hata mtoto wangu nimempoteza. So ni ile tu najua ni Mungu tu ndiye amemlinda. Mungu ndiye anakaa amako naye. So,
Joseph, miaka yako ya utotoni, je, uliwahi kwenda shule? Umesomea mpaka wapi?
mimi nimesoma hadi class 7. Nimefika class 7. Tukiwa na mama yetu nyumbani tulisoma hadi nikafikisha class 4. Ndio nikatorokaga huko, tukapelekwa huko Mombasa, bado nimesoma center. Huko bado tukatoroka tena kwa Boki Magongo, anaitwa Boki Magongo huko. Ndio tena nikatorokanga kwa Boki. So tukaingia street sasa huko maboksini huko.
Lakini ndoto yako ilikuwa ni gani ukiwa unasoma?
Mi ndoto yangu ilikuwa ni vile nitakuja ni hivi nikae maisha mazuri mi na familia yangu, vile watu haikuja kukula shida.
Siku moja ushawahi kukaa ukafikiria ukasema, mimi sikufikiria kwamba mimi nitaishia kwa streets? Je, ni jambo ambalo lishawahi kuingia kwa akili?
Sikuwahi fikiria nitakuja kwa street, ni kitu tu ilinipata after ile mateso tulipata kutoka nyumbani. After hapo ndio sasa nilianza kuona mambo ya street, yani maisha ikawa ngumu hivyo, kukula chakula cha kuokota mtoto hivyo hivyo ndivyo maisha ilianza kuwa ngumu hadi wa leo.
Bado sasa unakula chakula cha kuokota?
Juu kama saa hii ni ngumu sana mtu akwambia kuja nikakununulia chakula pale. Juu kama mimi nimejulikana huko Tao. Ni ngumu tena hata wanajua wewe nenda ukatafute kazi ya mjengo huko. So ukiangalia hata hiyo kazi yenyewe unaambiwa ukatafute ya mjengo. Hiyo utazunguka utazunguka kabla upate. Lakini hata mimi siwezi fanya na amani juu najua mtoto wangu niko na stress vile yuko ni mgonjwa, hakuna mtu naweza muachia. So unaona hata hiyo kazi kuifanya inakuwa ni ngumu. So inabidi tuna shida kama nimekaa na mtoto wangu nasunguka nasunguka. Ukiachia mtu anakwambia utanilipa. Tena yule mtu unamwachia ni hao wasiti wa mama kuomba omba. Unaweza muachia tena ukamkosa hayuko. Wameuza watoto. Juu unauzaga watoto huko street, huwa wanauza watoto.
Wanauzwa aje?
Si mama tu wanawapataka wakawaambia mimi nataka kununua mtoto. Hivyo akipewa pesa ni hivyo anauza mtoto. Si moja ama mbili nimeona wakiuza huko Tao. So
Wanauzwa kwa pesa ngapi?
si akipewa tu 100,000 ama 50 anaona hiyo ni pesa nyingi. Ndivyo anaridhika.
Anapeana mtoto wake wakiwa wachanga ama kama wamekua?
Akiwa mchanga mdogo, akiwa mdogo. Hivyo so pia mimi naogopanga juu naona we naweza nikakuachia mtoto wangu pia nikamkosa. Juu pia ni wengi wananiambia kaniachie huyo mtoto wako, niachie huyo mtoto wako hawa kuomba. Mimi nakataa, nasema kama ni shida afadhali nikule shida na mtoto wangu, lakini nikae nikimuona hapa.
Na ni changamoto gani ambazo unazozipitia Joseph ukiwa na mtoto sasa?
Kuwa na changamoto ni hizo watu kuniongea vibaya, hiyo kunitusi, wewe ni mtu mzima unafaa utafute kazi. Hiyo mambo kama hayo, hivyo watu wananitusi.
Kipita huko kwa street unaona wengine hata nasema toka hapa wewe, nenda ukakae na huko. Nikitafuta tu mahali hata siongeleshe mtu, nimekaa tu. Unasikia hata nafukuzwa hapo nimekaa. Naambia hapo ni kazi kwa wenyewe, toka hapo. Nenda huko. So kila mahali kwingi nikienda hivyo napata yani wananiongea vibaya, wakiniona tu wanaona ah, ule ni mwanaume ako na mtoto, achana nao, wamezoea hiyo ndio vako zao kuongea hivyo.
Na Jose, wewe unapata wapi nguo, unapata wapi kuoga, unafaa?
Kuoga siogangi sana sana. Na nguo kama ukiangalia hizi nguo vile niko hivyo, nimekaa nazo kama miezi 4 hivyo, sijaibadilisha. Hivyo tu, kama nikisikia nimekuliwa sana na chawa, natoa naanikia jua, zinakauka, inapigwa na jua. Sikipigwa na jua zinatoroka.
Ukisema kuoga si sana sana inamaanisha kwamba una muda kabla ya kuoga.
Niko na muda kabla ya kuoga. So hizi nguo nikitoa natoaga naanika jua, zinapigwa, zinatoroka, ndio navalisha tena.
Jose, ungependa ongee na ile kamera, ongee na Wakenya wale ambao unasema wakiona mtu kama wewe umebeba mtoto na kutukana nini nini, na kwa ule usaidizi ambao ungependa kupatia wewe ni usaidizi wa aina gani? Zungumza na Mkenya pale anayekutazama.
Nimekuja Wakenya na naongea na Wakenya vile mnaweza nisaidia mtoto wangu aende hospitali, na vile naweza nikakaa maisha mazuri tu mimi na mtoto wangu, apate mahali kwa kukaa, nyumba, mahali kesi akitoka hospitali mahali anaweza jua hapa ndio nyumbani, hata akienda mahali anajua hapa ndio nyumbani. Kuna watoto wengine huko center pia mahali wakija wanajua hapa ndio nyumbani. Yo, na mtoto wangu aende hospitali.
Naam, asante sana mtazamaji, alikuwa ni Joseph Munene, lakini kwa jina la M-Pesa ni Joseph Esbon. Kama sijakosea mtazamaji ni Joseph Esbon kupitia nambari yake ya M-Pesa kwa yule ambaye atakuwa ameguswa, kama ameweza kusikia hakumbuki ni lini alioga, na pia ameweza kutueleza jinsi anavyohakikisha kwamba mtoto wake anakuwa msafi, anaenda mtoni Nairobi River, anaosha nguo ya mtoto endapo atakuwa ameichafua, wakingoja ikauke ndio wamvalishe tena, waanze safari tena. Mtazamaji, sio maisha ambayo wengi wangependelea, na yeye pia anasema haikuwa dhamira yake wala hakuwa na malengo kama hayo. Hakufikiria wakati mmoja atakuwa ni mtu mwenye kuishi katika barabara zetu hapa jijini Nairobi, lakini yeye pia alikuwa na matumaini kwamba maisha yake yatakuwa kama Mkenya wa kawaida. Kwa yule ambaye ulioguswa ukisema kwamba Joseph, wakati umefika kutoka barabarani, sasa awe ni mtu wa kutajika, awe ni mtu pia ambapo watoto wake wakimuona pia watamshabikia, watamfurahikia yeye kama baba. Na amemuona kabisa kabisa ameweza kujitolea mhanga kuhakikisha kwamba yule mtoto wake wa miaka 2 angekuwa hapa, ningeonyesha mtazamaji kwamba ana take care ya huyo mtoto, kwamba mtoto ni mgonjwa na anahitaji matibabu, na amesemekana kwamba endapo atafikisha miaka zaidi basi itakuweza kumletea matatizo, na matatizo yake ni matatizo ya koo. Mtazamaji, nambari ya simu ndio hiyo hiyo 0719707795 ni Joseph Esbon, kwa jina Joseph Esbon litakupatia hivyo jina lake la M-Pesa. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako, na kwa yule ambaye umeguswa, tafadhali hima hima, fanya halahala tuweze kumsaidia Joseph na mtoto wake watoke katika streets. Kwaheri kwa sasa.